Leo tarehe 12 Januari ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo husherehekewa kila mwaka tarehe kama ya leo. Siku hii ndio siku ambayo watu wa Zanzibar waliupindua utawala wa Sultan, ambapo juhudi zake za kuukomboa zilianza mwaka 1963 baada ya visiwa hivyo kupewa uhuru na Uingereza mwezi Julai 1963. Na kisha serikali ya Sultan ilifanya uchaguzi wa wabunge na matokeo kuwa Waarabu waliopata wingi wa kura wa wastani walibaki madarakani na kuifanya Zanzibar kuwa nchi ya nje ya Oman, ingawa walishinda kwa asilimia 54 ya kura. Tukio hilo lilichochea Waafrika wengi kutanzua tatizo hilo. Vyama viwili vya Waafrika, Afro Shirazi Party ASP, viliungana na Umma Party kuongeza nguvu. Tarehe 12 Januari 1964, ASP ikiongozwa na John Okello ilihamasisha wana mapinduzi wapatao 600 kuingia mji wa Zanzibar, Unguja, na kupindua serikali ya Sultan. Mapinduzi hayo mbali ya kumwondoa madarakani Sultan wa Zanzibar na serikali yake iliyoundwa hasa na Waarabu, hatimaye iliweza kuweka uongozi mikononi mwa Waafrika ambao ndio wengi visiwani humo, waliokuwa wanafikia takriban 230,000 hivi kwenye bahari ya Hindi karibu na pwani ya Tanganyika. Chama cha Afro Shirazi Party ASP kilichowakilisha hasa Waafrika kilipoona kwamba bungeni kuna viti vichache, ingawa kilipata asilimia 54 ya kura katika uchaguzi wa Julai 1963, kilipatana na chama cha mrengo wa kushoto Umma Party. Tarehe 12 Januari 1964 asubuhi na mapema, mwanachama wa ASP John Okello aliyezaliwa 1937 na kufariki 1971 kutoka Uganda aliongoza wana mapinduzi 600 hadi 800 wa kisiwa kikuu cha Unguja kushinda polisi wa nchi na kuteka silaha zao. Halafu walielekea Zanzibar Town walipompindua Sultani Jamshid bin Abdullah na serikali yake. Mapinduzi yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu Zanzibar na yanaadhimishwa kila mwaka kama sikukuu ya taifa zima la Tanzania.